Injili imesimulia tukio la Yesu akituliza dhoruba wakati mitume na Yesu mwenyewe wakiwa wanatembea kwenye mashua. Wanavuka huku kutoka upande wa Kapernaumu wanakwenda kuelekea kwenye nchi ya Wagerasi kule. Katikati ya bahari, hiyo naita bahari, sio bahari kama hii mnayofahamu mimi, lakini basi Waisraeli wanaitaga bahari ile ziwa Galilaya kule. Ukatokea mawimbi na upepo mkali, kipiga chombo mpaka ile mashua yao sijui mtumbwi ukaanza kujaa maji kama vile unataka kuzama. Kwa hiyo mitume wakapata taharuki ya kwamba hapa tunaangamia. Injili hii ina fundisho muhimu sana kwetu sisi waamini. Hawa mitume waliambiwa na Yesu, ingieni kwenye hiyo mashua twende ng'ambo. Wakaingia, wametii. Na Yesu naye akaingia. Safari ikaanza. Ile safari ilikuwa na baraka zote za Mungu. Sasa swali linakuja, ikiwa mitume hawa walikuwa wametekeleza kwa kiaminifu maelekezo ya Yesu, na maelekezo ya Yesu ndio maelekezo ya Mungu, kwa nini sasa wanapata misukosuko katika safari yao? Kwa nini Mungu akuzuia hizo dhoruba huko wakati hao wametoka kufanya kazi ya kichungaji, kazi ya kitume nzuri, wanakwenda upande wa pili kuendelea uchungaji, wanapata misukosuko? Kwa sababu mitume wenyewe hawakuwa sawasawa na yaliyomkuta Yona. Yona alipotumwa kwenda Ninawi, yeye akataka kwenda Tarshishi, na meli yake ikapigwa dhoruba kali, ikapigwa dhoruba mpaka ikataka kuzama. Kwa hiyo watu wakasema, hii balaa hii ni kwa sababu nyinyi mmekiuka mapenzi ya Mungu. Lakini haikuwa hivyo kwa mitume. Mitume walitimiza maelekezo ya Mungu na bado wamepata msukosuko. Kwamba je, Mungu hakuwa na uwezo wa kuzuia hizo dhoruba zisiwapate watu waliokuwa wanamtii, wanaomfuata na kumtumikia? Hilo ndio swali ambalo tunanifundisha kwetu. Na hapa tunajifunza jambo muhimu, kwa sababu pengine hata waamini jambo hilo linawatatiza, kwamba hata ukiwa mtu mwema, mwadilifu na mcha Mungu, dhoruba katika maisha haziepukiki. Yaani ukae ukijua tu, usizani kwamba dhoruba ni adhabu kwa waovu tu. Hata uwe mwema, mwadilifu na mcha Mungu, dhoruba katika maisha utakutana nazo tu. Hizo dhoruba zinaweza zikawa magonjwa, kusemwa vibaya, kufikiriwa vibaya, mahusiano kuvunjika, kufukuzwa kazi, kufukuzwa shule, kufukuzwa chuo, kufukuzwa kuna kwenye siasa nako vile vile kuna vitu vinaendelea huko, mafarakano katika, yani yote hizo zote ni dhoruba hizo katika maisha, na zinawakuteni wakati wengine nyinyi ambao ni waadilifu, wacha Mungu na ambao mnajitahidi kuyafanya mapenzi yake. Kwa nini Mungu akuzuia? Basi kama unajiuliza kwa nini Mungu akuzuia, basi ujue hii injili ya leo, hata Yesu na mitume walipokuwa kwenye chombo, chombo kilipigwa na dhoruba. Sembuse safari yako wewe ya kimaisha. Na mitume wengi wa Yesu walikuwa ni wavuvi. Kwa hiyo misukosuko ya baharini walishaizoea. Na ndio maana labda dhoruba zilivyoanza walianza kushughulika kwa kutumia ujuzi wao. Lakini ilifika wakati wakaona kwamba hata ujuzi wao hauwasaidii kuepuka ile janga, ile dhoruba linalowakabili. Kwa hiyo hata sisi wakati mwingine tunapokumbana na dhoruba tunaanza kutumia maarifa na ujuzi na uzoefu wetu wa kushughulikia hizo changamoto. Na tunakumbana na hiyo yale kukutana na mitume, tunagundua kwamba ujuzi na uzoefu wetu hautusaidii kukabili au kumaliza changamoto hizo. Sasa baada ya kuona ujuzi wetu na maarifa yetu yamekwama, tunakimbilia wapi? Injili ya leo imetupatia kitu tunachopaswa kukifanya. Mitume mambo yalipowazidi walikwenda kumwamsha Yesu.
Na wataalamu wa Biblia wanasema kwa nini wakati wa dhoruba Yesu hakuamka? Mwenyewe akajijibu kwamba watu wenye mioyo safi huwa wasumbuki sumbuki na kelele za milango. Ukiona wewe kila tu nani sijui njiwa katoa juu ya bati umeshaamka, ujue una tatizo katika utulivu wa ndani. Sio unaamka asubuhi, wewe ulisikia nani sijui ilipita sijui treni imepita kule, unasikia huko Kigogo unasikia treni inapita. Watu walio na utulivu rohoni kama Yesu, yani upepo na dhoruba unapita, yeye usingizi tu. Lala kitoto cha Mungu, lala sinzia. Yani kwa hiyo ni usingizi wa amani. Na nyinyi pendeni sana kutengeneza amani katika roho yenu ili uweze kupata usingizi mzuri. Umri ukianza kusogea sogea, ka usingizi katapungua. Ukiwa mgonjwa, ka usingizi katapungua. Lakini wewe, kwa sababu Yesu hapo alikuwa na miaka 31, 32 tu wakati dhoruba inakumba. Sasa wewe una miaka 30 unakosa usingizi. Je, dhambi tu hizo. Ukiwa na moyo safi usingizi hauwezi ukakuondoka. Wewe itakuwa na kuamsha ni hizo tu. Kwa hiyo wanaenda kumwamsha Yesu. Na walipokuwa wanamwamsha Yesu, wanamwamsha katika hali kama wamepanic na wanakata tamaa, wamekata tamaa. Kwa sababu walienda kwa mwalimu, si kitu kwako kwamba sisi tunaangamia. Ndio Marko alivyoiweka katika hiyo injili tuliyosoma leo. Si kitu kwako kwamba tunaangamia. Yaani hapo wameshajikatia tamaa kwamba sasa hapa tumeshashindwa kukabiliana na dhoruba na upepo mkali unaokipiga chombo chetu. Na Yesu anaamka, akaikemea ile bahari, akaiambia nyamaza, tulia. Na ghafla sio upepo wala mawimbi. Mwinjili Marko anasema kukatokea shwari kuu. Maneno mawili tu, nyamaza, tulia. Na yana maana, maana unaweza kukuta mtu mwingine hapa analia, anaambia nyamaza. Labda pengine labda kwenye msiba hivyo una uchungu, jamani nyamaza. Unanyamaza, kile ukinyamaza bado unatikisika tikisika, tulia. Kwa hiyo kuna kunyamaza na kutulia vile vile, tulia. Kwa hiyo Yesu akaiambia bahari, nyamaza afu tulia. Maka wengine mkinyamaza bado mnarusha na miguu. Tulia. Na bahari ikatulia. Tunajifunza nini hapo? Ni kwamba kama vile Yesu alivyotuliza dhoruba katika safari ya mitume, vivyo hivyo atatuliza dhoruba zinazokukabili wewe kama mtu binafsi, familia yako, jumuiya, parokia na kama taifa. Cha msingi tunamwendea kwa imani thabiti na bila kuona mashaka. Kwa sababu Yesu aliwakemea baadaye mitume wake akasema, kwa nini mmeona shaka na mimi niko hapa? Dhoruba inatokea, mimi niko hapa, mnaanza kupanic. Pamoja na kwamba walipanic na kukata tamaa, lakini bado alituliza afu akakemea. Sasa nyinyi mna faida tayari, mnajua hilo kwamba dhoruba itakapozitukuta katika maisha yetu, sio lazima upepo wa bahari na mingine, dhoruba aina yoyote, piga magoti kwa imani na uchaji, mwendee Yesu mtuliza dhoruba. Aiambie hiyo dhoruba inayokukabili wewe inyamaze na itulie. Miezi michache sisi tulikuwa huko mbali, tulikuwa tukisikia kwenye vyombo vya habari kwamba kulikuwa kuna kimbunga kinakuja ukanda huu wa Dar es Salaam huko. Sijui kile kimbunga kilikuwa kinaitwa nini kile, nimeshasahau. Cha hivi karibuni. Bobo hilo hiyo, sawa. Sasa mimi nikawa nalifikiria ile kanisa kuu pale Mtakatifu Josefu liko baharini kabisa, na parokia nyingine kama Bahari Beach ndio kabisa mmezungukwa na bahari. Nikasema sasa inakuwaje kimbunga kikija? Na nikaanza kuona kwenye magrupu yenu huko sala za kuomba Mungu atuepushe na hicho bobo sijui dodo. Huyu ndio mimi siku hizi siko huku bwana, maneno siyajui haya. Nina hakika mlipiga magoti na kusali, mkaenda kwa huyu bwana mtuliza dhoruba huyu. Tena zile televisheni za kimataifa ndo zilikuwa kila siku kinasogea sijui kinakwenda, kana vile unafurahia vile kinavyokuja kwetu. Nyie mkaamua kupiga magoti huko.
Kilitulizwa kikutulizwa, kilinyamaza kikunyamaza. Injili ndio inatuambia hivyo hivyo. Jamani, dhoruba katika maisha tuepukiki, lakini kuna mahali pa kukimbilia dhoruba zinapokuja, sawa? Mlipige magoti na kusali kwa imani, kilipotea kimya kimya tu. Wanasema oh, sijui joto limezidi, kimbunga kimebadilisha uelekeo. Kuna mtu alishasema pale, tulia, nyamaza, kule kikaenda huko, sijui kimeishia wapi. Huyo ndio Yesu tunemtumikia na ndiye Yesu ambaye Mwazama amemtumikia kwa miaka 50 ya ukasisi. Sasa nilikuwa naongea na Baba Kardinali siku moja, maana alinipigia simu akaniambia na jubilei yangu na habari. Nikamwambia ninayo habari kwa sababu Askofu Mkuu Ruwaichi alishatualika. Utakuja? Nikamwambia nitakuja. Sasa naomba basi utoe homilia. Sasa, kwanza nikataka nimkatalie, nikajua sistahili kabisa. Wako maaskofu waandamizi sio waandamizi kwa maana ya coadjutors, yani waliobobea. Lakini na mimi kumkatalia kardinali sio rahisi vile vile. Amemfanyia mambo makubwa sana baba huyu. Nikamwambia nitakuja. Sasa nilipokuja nikamuuliza tutasoma injili gani siku hiyo? Akasema injili ya Dominika ile ile ya 12 ya mwaka B, hii ya Yesu kutuliza dhoruba. Sasa nikamuuliza, sasa Baba Mwazama, wakati wa homilia nitazungumza Yesu ametuliza dhoruba, lakini nataka nijue na wewe una dhoruba iliyokupiga katika utumishi wako wa kikasisi? Akaniambia dhoruba si hazikosekani, mwenyewe unajua. Nikamwambia ndio. Nyingine ni za kawaida kawaida, hizo tunazo nyingi. Na nyingine nazijua, hata tulipokuwa hapa alikuwa akinisimulia. Lakini akasema kubwa kuliko yote ilikuwa ni changamoto ya kiafya. Akasema kuna wakati changamoto ya kiafya ilinipiga mpaka nikajua kwamba nimeanza kufikia mwisho wa huduma yangu hapa ulimwenguni. Nikabidi muangalie Baba Kardinali anaponiambia kwa utulivu. Sio Baba Kardinali, yani uzungumzaji wake yani umakini afu soft. Nikaweka gepo pale kwamba ilifika wakati baba naona yuko ukingoni mwa maisha yake. Nikamwambia sasa ulikabiliana nayo vipi hiyo changamoto? Akasema nilisali, nikajitakasa na nikajikabidhi katika mikono ya Mungu, analotaka na litendeke. Nikamwangalia Baba Kardinali nikasema, hii ni imani kubwa. Ujue wengi tukipata changamoto kama hizo, yani hatujiachii mapenzi ya Mungu yatendeke. Unasali, unajitakasa, alafu naambia Mungu nitendee unavyotaka. Akaanza kusali akiwa na moyo safi na akiwa tayari kuyapokea mapenzi ya Mungu. Wakati Baba Kardinali anasali na jumuiya ya waamini Jimbo Kuu la Dar es Salaam na kwingineko, mlikuwa mnapiga magoti mnasali. Na kilichotokea wote mnajua. Kwa Baba Kardinali anaamini kwamba kuifikia siku hii ya leo ni majibu ya Mungu kwa sala za waamini mliokuwa mkimwombea afya njema na uponyaji. Bila sala zenu leo tusingekuwepo hapa pamoja. Kwa hiyo anawashukuru sana nyinyi kwa sala zenu, na anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa makuu hayo aliyemuonyesha. Ameuona ukuu wa Mungu katika kipindi kile cha dhoruba. Baba Mwazama, ni kweli waamini walikuombea. Na mimi nina ushuhuda mmoja, ngoja niutoe, ingawa wahusika wenyewe sikuambia kama nitautoa, lakini leo ni jubilei, ni siku ya kukumbuka makuu kwa moyo wa shukrani. Kuna mwaka mmoja baba wa kardinali alikuwa ameenda nje kwa matibabu. Alisindikizwa na Father Vincent Mpwaji. Tena Father Vincent, nasikia umerudi bwana, karibu sana. Father Vincent Mpwaji amemaliza naye doctorate yake ya dogma kule Roma. Another doctor in town. Kwa hiyo wameenda kule, anatupatia patia maendeleo, akawa anatuambia baba kardinali tayari kashafanywa vipimo, anaonekana yuko vizuri, sasa watampangia siku ya kumfanyia operation.
Baadaye akatuambia tayari Baba Kardinali atafanyiwa operation kesho. Imefika hiyo kesho, kardinali, sio kardinali, faza na wale masista na madaktari na manesi ambao wametoka naye huku wakatumia ujumbe kwamba wameshamtoa wodini, wamempeleka theater. Sasa wakati anawasiliana na mimi, nadhani mnafahamu ile kule pale ofisini, mimi nilikuwa nakaa huku, ofisi ya kardinali iko kule. Baadaye nikaona masista wa ofisi ya kardinali wakaja pale ofisini kwangu. Wakatoka walikuwa kina Sister Selugenge na wengine. Wakaniambia, baba, tunaomba kufunga ofisi. Nikamwambia nini tena? Akaniambia Baba Kardinali wamemuingiza theater. Ehe. Naomba kufunga ofisi. Sasa mimi nikaogopa kidogo, nikasema oh, amepata taarifa nyingine tofauti nini? Sasa mtu kwa theater unafunga ofisi. Nikasema tunafunga ofisi inakuwaje? Sasa tunafunga ofisi, tunaenda kwenye kanisa la kuabudu daima pale, kanisa la Ekaristi pale nje pale. Si mnafahamu St. Joseph kuna kanisa la kuabudu Ekaristi daima. Wakasema tunaenda kukaa kwenye kanisa la Ekaristi mpaka Baba Kardinali atoke theater. Nikaambia fungeni, nendeni. Nikabaki ofisini nikaanza kulia. Nimekaa ofisini mpaka kwenye saa 7 hivi. Kila nikija kufanya kazi naona haziendi vizuri. Nikatoka ili nirudi kule nilipokuwa nakaa. Nimechukua gari napita mbele ya kikanisa cha kuabudu Ekaristi, naona masista bado wako ndani ya kanisa lile. Nimeondoka, nimefika mpaka jioni, mpaka nalala, Faza Mpwaja hajatutumia taarifa yoyote. Yaani ilikuwa ni kipindi cha pekee kile. Nikadhoruba kwa namna yake. Sasa ikabidi na sisi kule tuanze, tunasali, tunamuomba Mungu. Asubuhi naenda ofisini ndio message inakuja. Baba sasa wamemrudisha wodini. Tukamshukuru Mwenyezi Mungu. Na tukasema umechelewa mno, akasema baada ya kutoka kwenye operation ilibidi ayuko kwenye vyumba sijui vya uangalizi, alikuwa bado hajaamka. Sasa unajua mtu hajaamka hawezi kutuma message eh? Naye Mpwaji anafuatilia pale. Anaamka saa ngapi? Na sasa rudi mjini akatuletea. Kwa hiyo Baba Mwazama, operation yako ulikuwa unafanyiwa na watu wengi kwa taarifa yako. Sione ulikuwa unatoka salama salama vile. Madaktari walikuwepo wengi, madaktari bobezi wengine walikuwa huku huku wanarusha tiba huko kwa njia ya sala na ibada zao. Na siku moja ulikuwa unaongea ongea hapa Baba Kardinali, ukasema hata baadhi ya madaktari waliokutibu walikuwa wanashangaa walichokiona katika uchunguzi na walichokiona kwenye operation ni vitu viwili tofauti. Mpaka akasema hapa kuna kitu kuna muujiza umetokea. Sasa sisi tulikuwa tunajua nini kilichokuwa kimetokea, tunakuangalia alafu tumekaa kimya tu. Na sikuwa nimepanga kusema kwa sababu ni jubilei na na uhakika jubilei miaka 50 ijayo mimi sitakuwepo, afadhali niseme leo leo. Kwa hiyo Baba Mwazama, hongera sana kwa siku hii. Ulitufundisha kwamba katika DHORUBA tujitakase, tusali kwa imani thabiti na tujikabidhi katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Hilo ni darasa kubwa wapendwa. Wengine tunapokuwa kwenye DHORUBA, badala ya kujitakasa na kusimama imara katika imani, mnahangaika hangaika huku na huku kutafuta mbaya wenu ni nani, haitawasaidia. Sali, jitakase, jiache kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu. Baba Kardinali huwa anapenda sana kusali sala kwa Mtakatifu Yosefu, rozari kwa Bikira Maria na kusali mbele ya Ekaristi Takatifu. Nadhani na nyinyi na sisi tukifuata sala hizo kwa Mtakatifu Yosefu, Bikira Maria na kuabudu Yesu wa Ekaristi, tutauona ukuu wa Mungu.